Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi atafuatana na Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso. Mheshimiwa Bonaventura Desteri Kiswaga ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuchangia katika bajeti hii tunayoiita ni bajeti yetu, bajeti ya wakulima. Nasema ni bajeti yetu au bajeti ya wakulima kwa sababu kila mbunge hapa karibia wote tumezaliwa na wakulima. Na hata kama hujazaliwa na mkulima, Mheshimiwa Mwenyekiti, unakula chakula ambacho amelima mkulima. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuwaomba wabunge wote tupitishe bajeti hii kwa sababu ni bajeti yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumpongeza waziri kwa kazi nzuri anayofanya pamoja na timu yake yote. Jamani, mnyonge mnyongeni, lakini mpeni haki yake. Mheshimiwa Bashe na timu yake, naibu wake pale, katibu mkuu na viongozi wote wa taasisi wanaitendea haki sekta ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende moja kwa moja pia kumpongeza rais wetu kwa maono yake. Wakati ameingia madarakani, bajeti yake ya kwanza ilikuwa shilingi bilioni 294, lakini kwa kuwa anajali sana wakulima akaipandisha bajeti kufikia shilingi bilioni 954 kwenye hii bajeti tunayomalizia sasa hivi. Na hiyo inayokuja, Mheshimiwa Mwenyekiti, amepandisha tena imekuwa shilingi bilioni 970, sawa na asilimia 2.2 ya shilingi trilioni 44.4 ya bajeti yetu ya taifa. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais kwa hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kuomba ikiwezekana, bado bajeti hii haijakidhi matakwa ya wakulima. Tunaomba iongezwe ikiwezekana ifikie shilingi trilioni 2 ili Bashe na timu yake waweze kufanya kazi ya uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivyo kwa sababu wakulima ndio sehemu kubwa ya uchumi wetu, na kama tutawawezesha, sasa hivi wanachangia 29.1% kwenye GDP ya nchi yetu. Tukiongeza hii budget najua tutaonyesha maajabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika miradi inayotekelezwa na Wizara ya Kilimo, fedha ambayo imetengwa kwa ajili ya miradi kwa mwaka huu ni shilingi bilioni 731, ambapo ni karibia asilimia 85 ya bajeti yote ya Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo pesa yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ile 900, 700 na kitu iko kwenye miradi ya maendeleo ya kilimo. Kwa hiyo pesa yote iko site na tunawapongeza sana Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ya mwaka huu ambao tunaiombea ni shilingi bilioni 767 kwa bajeti ya maendeleo. Kwa hiyo niwaombe ikiwezekana hii bajeti iongezeke ili hawa ndugu zetu waweze kufanya mambo ya maana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna miradi ya kielelezo mingi ambayo wizara imeshatekeleza na nitaidiscuss kwa ufupi sana. Mradi wa ruzuku ya mbolea wamefanya vizuri, lakini niwaombe, pamoja na kwamba mmekwenda vizuri, tumeshatumia karibia shilingi bilioni 342. Zile changamoto za usambazaji ambazo tumekumbana nazo naomba mzi address ili isije kaleta tena shida. Mwaka wa kwanza ulikuwa ni wa kujifunza, tunategemea kwa kuwa zoezi bado ni endelevu, Mheshimiwa Mwenyekiti, waboreshe pale ili tuweze kufanikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, haraka haraka nitachangia kuhusu utafiti na uzalishaji wa mbegu kwa wakala wa mbegu. Niombe, mbegu ndio msingi wa maendeleo katika sekta ya kilimo. Watafiti waongezewe pesa, wapewe pesa ya kutosha na wale wazalishaji, ili tuwe na mbegu bora ambayo wakulima wataitumia kule mashambani, wakulima waweze kupata tija kutokana na kilimo chetu. Na hapa niombe kitu, Mheshimiwa Waziri, ile sheria ya mbegu tunaomba iboreshwe. Kuna watu wanazalisha mbegu za asili. Ile sheria inawakataza watu kuuza mbegu ambazo hazijapitia kwenye mfumo rasmi. Kwa hiyo tunaomba ile sheria iboreshwe ili mbegu za asili kama zile za zinazo mpunga wa Kyela kule, kama wakikidhi vigezo nao waweze kuuza hizo mbegu za asili ziwafikie walaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, haraka haraka nitakwenda kwenye tume ya ushirika. Naishukuru serikali imeongeza bajeti ya tume ya ushirika kutoka shilingi bilioni 1.1 hadi bilioni 2, sawa na ongezeko la asilimia 109. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wameongezewa pesa ili kuimarisha vyama vya ushirika hapa nchini, lakini niombe kama mbunge mwenzangu kutoka Kilimanjaro alivyosema asubuhi, Kuna tatizo kwenye tume ya ushirika, kwenye vyama vya ushirika kuna matatizo makubwa sana. Nendeni mkasimamie ushirika, tuhakikishe kwamba tunaboresha ushirika, wananchi wasiibiwe pesa yao kule waliko. Kuna wizi mkubwa sana unaendelea hata kule Kilimanjaro kwangu. Niombe kabisa tume ya ushirika iende kwa ASCO, wasimamie, wahakikishe kwamba tunafanya kitu ambacho kitawapendeza wakulima wetu. Haraka haraka, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongelee mambo ya jimboni kwangu. Katika jimbo la Moshi Vijijini, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto kubwa moja. Changamoto ya kwanza kubwa kabisa ni maji ya kumwagilia. Zile skimu za umwagiliaji za asili zimeshachoka. Na mimi mbunge nilipopata pesa ya mfuko wa jimbo, pesa yangu katika kata 16, kata 14 zote nimepeleka kwenye skimu za umwagiliaji. Sasa nimuombe waziri, mimi pesa yangu ya mfuko wa jimbo nimeipeleka kusaidia wakulima wapate maji. Sasa jamani, ni wakati wenu sasa na nyinyi mnisaidie. Kuna skimu ambazo tunaomba zijengwe, skimu za asili. Kibosho Magharibi kuna skimu ya Sumeli, Kibosho Mashariki skimu ya Lialenga, Shimbwe ya Kimangara, Uru Kaskazini skimu ya Tumbo, Uru Kusini skimu ya Kisarika, Mbokomu skimu ya Ongohu, Kibosho Magharibi Makeresho, Kibosho Kirima Lengurutu na Old Moshi skimu ya Muo. Naomba Mheshimiwa Waziri mtusaidie ili watu wapate maji tuweze kuchangia kwenye pato la taifa. Tukishapata maji tutazalisha kila kitu ambacho tunataka. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine tunaomba tujengewe skimu mpya kwenye kata ya Arusha Chini ambapo kuna hekta 2000 ambazo ziko pale zinangojea zijengewe skimu, na tukishapata hiyo skimu na hakika tutachangia vizuri sana kwenye pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nihitimishe kwa kusema hivi. Hapa Afrika Mashariki, Tanzania tuna mazingira mazuri sana ya kupractice kilimo. Tuna eneo kubwa ambalo tunaweza tuka transform nchi yetu ikazalisha chakula kingi sana. Waziri hapa leo asubuhi amesema karibia hekta milioni 44 zinaweza zikatumika kuzalisha kilimo. Tumezipita nchi zote, hata Kongo tumeipita. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo maziwa makuu matatu, tunayo mito mingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema pia Wizara ya Kilimo ina wasomi wengi, ina maprofesa, ina madokta, ina watu wenye masters, degree ya kwanza, diploma na certificate. Niombe wizara iwatumie hawa wataalamu vizuri, mkiwasikiliza watachangia kwenye pato la taifa na tutatoka kwenye ile low income country ya dola 1080 na tutakwenda juu zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na muda na kushukuru sana kwa kunipa muda na naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Profesa Ndakidemi. Mheshimiwa Moshi Seleman Kakoso atafuatana na Mheshimiwa Bonaventura Desteri Kiswaga, Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa ajiandae.